Na Mamelodi. Simba na Mamelodi.
Andrew Boyeli ndo kaja kwa mkopo, alafu mshahara wenyewe milioni 12.
Eh? Unasema?
Lucien Dilupo analipwa milioni 55. Umeelewa?
Mbona kama unatuokota hapa?
Sawa. Neo Maema analipwa milioni 52.
Ah.
Jonathan Sowah 48.
Katika wachezaji wote mimi ninavyofahamu hapa Tanzania anayelipwa hela nyingi ni mzawa peke yake.
Nani?
Ndio mzawa analipwa hela nyingi.
Mchezaji gani? Nani?
Sifa Sufu yule ambaye watu wametia mzigo.
Analipwa shilingi ngapi?
Ndio analipwa hela nyingi.
Ah, Azam hawakuzungumza hivyo. Azam amekwambia sawa, mchezaji anayelipwa pesa nyingi katika kwenye timu yao sio Tanzania, wana mishahara wachezaji wote, analipa yeye mishahara.
Kwa nafikiri Pacome anapewa shilingi ngapi?
Nani?
Pacome.
Pacome azidi milioni 25.
Aiyei.
Azidi milioni 25.
Yule Dombi ana
Azidi milioni 25. Dombi azidi milioni 20.
Dennis Nkane.
Milioni 1.5. Eh, si tunazungumza haki.
Kwa hiyo Dennis Nkane milioni 1.
Eh, milioni 1.5 atalipwa shilingi ngapi?
Ah, yule Dickson Job.
Ah, unajua ngoja tuangalie vitendo. Umesikia? Tunaangalia vitendo kwa sababu kama unalipwa pesa nyingi, tafsiri yake hata maisha yako sawa, eh? Utaishi vile kutokana na taswira ya hela unaolipwa. Hivi kati ya Simba na Yanga anayeishi maisha bora ni timu gani? Timu ambayo unaiona kabisa hata ukiwaangalia wakishuka wakifanya nini, timu unaiona kabisa ina fulani, timu gani?
Ina furaha.
Eh. Yaani timu inayoishi maisha ya kifalme ni timu gani?
Wote wanaishi vizuri.
Zinaishi vizuri zote. Haya, tunaanza. Simba ameenda pre-season wapi?
Misri.
Misri, eh? Alafu umeona yale maisha waliokuwa wanaishi kule. Kwenda kwenye mapiramidi yale, kwenda kwenye mapiramidi. Yaani mtu mmoja ule ni utalii, mtu mmoja ni dola 300. Wachezaji wa Simba 30 wote walienda kwenye na amkuona Simba wanafanya utalii Misri. Ukuona wachezaji wa Simba wanakoga kwenye maswimming pool kwenye hoteli waliokuwa wamefikia. Mpaka hao upande wa pili nao akatoa wachezaji wao wanakoga kwenye maswimming pool, utafikiri mabwawa ya samaki. Vipi wewe? Simba imefika Misri kwenye pre-season, Ismailia wanakaa kwenye hoteli ya nyota 5, hoteli ambao walifikia Manchester City. Ndio Simba anakaa humo humo. Umeelewa? Na hata ukiangalia maisha, hebu nenda pale Mbweni pale katika hosteli za Simba, alafu nenda Victown. Leo kwa Victown hela ikiisha, deni likiongezeka, wanahamishwa, wanahama, wanarudi KMC kufanya mazoezi. Kwanza utafananisha na sisi. Simba ni timu nyingine wewe. Umeelewa? Hapo useme eti bosi wao ana hela. Sisi tunamilikiwa na bosi namba moja barani, nani? Bosi namba moja barani Afrika.